Forest rangers put their lives on the line daily to defend the country's flora and fauna from persons with a penchant to commit environmental crimes. Tonight, Sarafina Robi brings us the tales of the uniformed men and women who have suffered loss and bear the scars of the brush with death in defense of the environment.
Ilikuwa 2018 wakati msitu ilikuwa imefungwa. Sasa asubuhi niliamka tu nikiwa salama.
6th of August 2018 remains etched in the mind of Isaac Kimeli Kotei. It was a turning point in his career as a defender of the environment.
Ilikuwa saa 9 kufikia plantation 6D Mpenan Forest Station. Nikakutana na mjamaa alikuwa anakata logging ilikuwa inaendelea hapo. Nikamuuliza tu, "We ni nini unafanya?" Akachomoka tu hivyo na akajaribu kunikata shingo, nikateka hivi na mkono ikaenda tu, ilikata once.
Kotei, who has been a forest ranger for over 30 years, since 1994, narrates the events of the 6th of August, which changed his life as he knew it.
Alikata ikaenda once na mi nilifaulu nikashika hiyo panga akakimbia.
He was rushed to hospital in a bid to save his arm from amputation.
Na nikawa nilikuwa nimechukua tu hiyo mkono yangu yenye imetoka kwa mkono ingine. Tulikuja kwanza referral, waka delay, hawakuwa na shughuli na sisi, ndio tukakimbia Eldoret Hospital. Sasa hapo nikakuja nikakuwa admitted, wakajaribu kuunga mkono. Sasa kumbe ilikuwa imechelewa, haikufanya. Sasa wakatoa tena.
As fate would have it, he lost his arm. The readjustment of his life was not a walk in the park, coupled with the financial burden from his hospital bills.
Ningekuwa nime dischargiwa lakini pesa zilikosekana. Sasa wakaandikia barua Nairobi, ndio kanilipia 900,700. So ndio wakaniwachilia, ambapo hata hizo pesa walikuja wakarudi wakanikata tena kwa payslip, na pato saa hizi nalipa. Medical cover ililipa 300,000, NHIF ikalipa 130 peke yake, na ilikuwa 1.3 million.
It was a similar struggle at home.
Juu hata kuoga ni shida, hata kuvaa uniform naona hata vile ananitengenezea kofia sitajivaa isipokuwa tu kazi kidogo ile ningefanya inabidi niandike mtu.
Unfortunately, the man behind the loss of his arm remains a fugitive of the law.
Hakuna mtu alishikwa, kwa sababu wakati hata nilikuwa hospitali nilikuwa na kuna watu wa huko walikuwa wanakuja kuniangalia, walikuwa wananiambia anajificha kwa forest, anajificha kwa forest. Mpaka hata wakati alitorokeshwa akaniambia alitorokeshwa na pikipiki, lakini kwao ilikuwa karibu na forest. Yeah. Isipokuwa hata unaona hii uhalifu, madam, ni wale watu hata hawajiwezi, hata huyo ni yule muhuni kabisa ile, hata nyumba hana, hata ukishika kuna kitu. Ni wale watu wameshindwa na maisha, sababu hata hii wizi kwa forest, mahali kuna matajiri sio rahisi waibe, ni mahali umaskini imewafinya sana.
Kotei's story mirrors that of 50-year-old Pius Kibet Lagat. Lagat put his life at risk in 2005 while trying to save his friend.
Wakati tulienda na wenzangu wawili, tukakutana na watu wawili wamebeba bakora zimechongwa na walikuwa na mapanga na shoka fupi fupi mbili. Akajifanya anastua, lakini he was serious, alikuwa anataka kukata mwenzangu. So hatukuwa na silaha, hatukuwa na bunduki, tulikuwa na mabakora tu. So nikajaribu nikachapa yeye ili isimkate. I saved him, lakini akanigeukia. Wakati ule mwingine amestuka, akanigeukia, akakata hivi hii upande ika hang hivi. Bado alitaka kumdunga na panga kwa tumbo sababu amemwangukia. Ikabidi ni struggle kusaidia yeye asidungwe.
Just like Kotei, the culprit has never been arrested.
There was an operation ilifanywa at least kujaribu kushika ku apprehend huyo jamaa, lakini they were fruitless, hakushikwa. The community was not all that supportive sababu ni kama alitoroshwa.
These incidences have affected them physically and psychologically.
Nilistuka sana, hata nilitamani hata ingewezekana angeniua kabisa kuliko nibaki ni hai, lakini nijaribu kuvumilia vumilia tu.
The fact that hakukuwa na compensation, that one discouraged me to some extent, but that urge ya kuendelea kufanya kazi mzuri ni sijawahi rudi nyuma kusema ati.
According to statistics from the Kenya Forest Service, in the last one year, 11 rangers have died while on duty and 31 others suffered injuries. As they nurse their injuries, they're appealing for compensation.
Sina namna, vile walikata hiyo pesa zangu, kwanza hata watoto wako shule, nimeuza vitu yangu, hata saa hizi niko na ng'ombe mbili, niko nikimaliza na sioni hata matumaini ingine.
No compensation so far. We processed, lakini mpaka saa hizi sijapata hiyo compensation.
Which year was that?
It was 2005. They normally write reminders wakisema wacha tu wa remind, but ilifika mahali nikanyamaza. It is as though nimeng'ang'ana sioni.
A plea that the chief conservator, Alex Lemarkoko, has responded to.
Yes, the waiting was because we are not completed developing and approving our instruments. Now they have been approved by the board and they should be available for use and utilization to ensure that we address their problems. So those ones who have been waiting will be addressed through the new instruments.
Additionally, the rangers are calling for sensitization of communities to reduce such unfortunate occurrences.
Watunze msitu yao, na hata maaskari wenye wanalinda msitu ni kama bado ni watoto yao tu, wasione tu kama ni maadui, kwa sababu hata nao pia kesho watataka yao waajiriwe.
So inategemea, kuna mahali watu wako sensitized, kuna mahali watu bado karibu wote ni wahalifu. So dealing with community yenye wengi ni wahalifu ni ngumu than ile ingine yenye iko sensitized.
In the meantime, Kotei is hopeful he will get an artificial arm once he gets enough funds to have it fitted to ease his work.
Naomba serikali inisaidie waniwekee artificial arm ama any donor mwenye ako na willing ya kunisaidia, kwa sababu sina uwezo ya kujiwekea.
As things stand, they are lucky to have lived to tell the tale, unlike others who have had to pay the ultimate price in their quest to protect the country's flora and fauna from environmental criminals. But as they count themselves lucky to be alive, their plea is for compensation to ease the burden. Even with cut limbs and scars on their bodies, this does not stop their resolve to conserve forest across the country. Their only plea right now is to have better working conditions as they urge communities to collaborate with them so as to conserve the ecosystem. Reporting from Arabuko Sokoke Forest, I'm Sarafina Robi for KBC Channel 1.